Huku ulimwengu ukiadhimisha siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia, wito umetolewa kwa wananchi na asasi za utawala eneo la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia kushirikiana ili kukomesha hafla za disco matanga. Aidha, hii imetajwa kama njia moja tu ya kukabili ongezeko la visa hivi. Afisa mkuu wa polisi mjini Malaba, George Ouka, akihutubu wakati wa matembezi ya kilomita 10 ya kutoa hamasisho, anasema ni wajibu wa jamii kushirikiana kukomesha dhuluma zote ama dhuluma za aina yoyote. Maaskofu waliohudhuria wakilaumu idara ya mahakama kwa kile inasema ni kujikokota katika kuendesha kesi za dhuluma.
Kuongea na watu yetu na kudiscourage kitu inaitwa disco matanga within our area, kwa sababu hii kitu inachangia sana kwa watoto yetu kuwa defiled.
So tumekuwa hapa tukitrain vikundi ya kina mama, vikundi ya vijana, bodaboda, administration wamekuwa mzuri sana. Tumefundisha ma chiefs mpaka na tumeita police officers kwa sababu ni vita ambao hatuwezi kupigana peke yetu bila askari.
Issues of violence, when they are brought in court, some of them delay for even 5, 4 years, up to when people give up, because they say that's time wasting, looking at the poverty of the people. Nobody's ready to travel every day to the case that is postponed with the hidden agenda.
Madhumuni kubwa ya kukuja na huu mradi, tukawa tumeangalia huku Malaba kulikuwa na visa vingi vya dhuluma za kijinsia, na tulikuwa tuna target highway kwa sababu kwa hii highway kulikuwa na so many cases za wanasema transactional child transactional sex. Watoto wanajihusisha kwa zile mapenzi ya mapema, kwa biashara ya mapenzi ya mapema kwenye hii highway.
Hii kitu imefanya mabodaboda ndio wanakutana na watu wengi kwa siku, na tumewaelimisha kwamba unapokutana na abiria, make sure umemwongelesha kuhusu agenda violence, kuhusu dhuluma juu ya watoto. Na ninashukuru wamewahi leta ripoti mara kadhaa, na pia tukiforward mbele na ikiwa successful.